Okay, wanasema kila jambo na wakati wake. Sasa huu ni wakati sahihi kabisa wa kwake Harmonize kuweza kuenjoy vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake. By the way, tunajua Kajala Frida ama mrembo Kajala Frida ana mtoto ambaye anaitwa Paula. Paula pia ni mtu ambaye sasa hivi ni mtu mzima, tunaweza kusema na biashara zake anafanya. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba Paula alikuwa hajakubaliana bado na mama yake Frida Kajala kuweza kuwa katika mahusiano na Harmonize ambaye kipindi kilichopita walileteana shida kidogo mpaka kumfanya yeye na mama yake kupitia mambo ambayo yalikuwa hayapendezi kidogo. Sasa baada ya yale yote kupita, na by the way Harmonize akaamua kumvisha pete ya uchumba Kajala. Paula alikuwa hajakubaliana na hayo mambo kwa sababu mfano Frida na Harmonize wakaoana sasa hivi, Paula inatakiwa amwite Harmonize baba. So hicho ni kitu ambacho Paula hakukubaliana nacho kabisa, ukitegemea pia alikuwa upande wa pili, alikuwa anatoka na Rayvanny, hiyo tulikuwa tunafahamu wote. So sasa hivi imebadilika baada ya yeye mwenyewe Paula kupitia Instagram yake aliposti video ya Kajala na Harmonize, yani mama yake pamoja na huyo baba yake wa kambo Harmonize, wakiwa wanacheza nyimbo yao ambayo inakaribiwa kutoka sasa hivi, double release ya moja kati ya nyimbo alikuwa anazicheza. Sasa Paula akaposti na kusema kwamba aliandika maneno ambayo watu wengi hawakutegemea kuweza kuyaona kutoka kwake. Akaandika, nyie you all ain't ready for this song. Baba unajua mpaka unajua tena, akimaanisha sasa Harmonize kwamba amekubali sasa hivi kumuita baba, baba anajua mpaka anajua tena. Kwa hiyo hii ni news kwa wale wote ambao walihisi labda Paula hataweza kukubaliana na Harmonize kuwa baba yake wa kambo. Inabidi tu ukubaliane kwa sababu mama ameshazama kwenye mapenzi ambayo huwezi kumtoa. Hii pia iliambatana na video ambayo alipost kupitia Insta story yake akiwa anaimba nyimbo ya Deka ya kwake Harmonize. Alikuwa anaimba mistari mwanzo mpaka mwisho, yani inaonekana kabisa hii ni nyimbo ambayo anaijua vizuri na anai appreciate. Na aliwauliza, hivi mnamuelewa vizuri Harmonize ama mumuelewe anachoimba? So ni kitu ambacho kimemfanya pia Harmonize kuweza kupata nguvu, na yeye aliposti pia kupitia Instagram yake akaandika kwamba dada yake Zuu ameongea, mnamuelewa? So hii inathibitisha kwamba tayari haya mambo yamekaa sawa na Kajala Frida, Paula ambaye ni mwanae na Harmonize sasa hivi ni kama family, so wamekubaliana kwenye hilo. Lakini kitu kingine ambacho kimeambatana na hili ni ile post ambayo inaonyesha Rayvanny akimposti mke wake ama tuseme mzazi mwenzie Rayvanny. Alimposti kupitia Snapchat na watu pia wakainyapia wakasema kwamba tayari kimeshanuka, yani Rayvanny amesharudia na Rayvanny ambaye ni mtu amezaa naye, so ameshampiga chini Paula. Lakini Paula pia aliposti akaonyesha yeye amekubaliana na upande wa pili wa Harmonize, so amekubali kumuita baba. So sasa hivi imekuwa wazi kwamba Ngoswe mwachie Ngoswe. Kwa hiyo Paula sasa hivi yupo upande wa Harmonize na Rayvanny amesharudi kwa mpenzi wake ama mzazi mwenzake ambaye ni Fahyvanny. Dondosha komenti yako, nahisi Paula kuweza kukubaliana na kumuita Harmonize baba imekaaje? Ipo fresh ama ndo pesa imeongea? Unajua pesa ina nguvu, labda amefanya hivyo kwa sababu hamna njia, mama ameshazama kwa Mnyamwezi, inabidi aendane naye. Dondosha komenti yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lee CK, your daily host. Usisahau kusubscribe hapo, lakini pia kutufollow pale Instagram kama Bongo Plus TV. Sasa hivi niseme thank you for your time.